Kwamba watu tubadilike, kwa sababu tunafanya vile vitu sio kama kwa kupenda. Kuna mtu mwingine anafanya kwa sababu labda ya shida, kuna mtu mwingine unadanganywa labda njoo.
Oh yeah.
Kama mimi nilidanganywa, kwamba kweli.
Ulidanganywaje?
Wewe uliambiwaje?
Tukumbushe kidogo, yeah.
Yaani mimi nilivyochukulia kwamba ni maisha ambayo labda unavyoishi hapa Bongo, unaweza kuwa na boyfriend akakupangia, akakupa gari.
So uliitwa na boyfriend.
No, niliitwa na mtu msichana mwenzangu kwamba njoo. Mimi nikajua labda nikienda kule, nilijua kama maisha ya Bongo.
Yaani alikuita ukafanye nini?
Bayo mimi naweza nikaeleza vizuri sana kimaliza.
Unasikia?
Eh, poa.
Yaani maisha yani nilivyoambiwa ni tofauti, yani labda kumbe ni maisha tofauti la kujiuza.
Kidogo kidogo nikusaidie. Yaani uliitwa kwenda kufanya nini? Kwamba yo njoo tutafanya kazi saluni au ni nini alichokuitia kule?
Saluni.
Alikwambia straight kwamba nitakuuza kwa mwanaume ambaye atakupa hela na nini?
Ndoano ilikuwa nini yani?
Maisha kama Bongo, maybe na hapa napo ilikuwa hivyo.
Ya, nitakupatia mtu nini, nitakupa pesa. Kwa sababu nilikuwa na ile tamaa ya pesa, unajua?
Yeah, I understand, I understand.
Nilikuwa na tamaa na ile pesa. So nilipofika kule, yani nakumbuka nilikuwa nikaelekea Kenya. Ndio nikaambiwa kwamba ukifika komaa kufanya kazi. Nikastuka. Nikajaribu kuongea naye akawa na nimefika kule maisha yakawa ni tofauti.
Yaani anakuambia komaa kufanya kazi kwamba ujiuze kwa watu tofauti.
Yani ya, so nilipofika kule kwanza nikashangaa, nikasema oh my God. Yani watu niliwakuta kule ni watu ambao
Unawekwa kwenye nyumba au inakuwa vipi?
hapana, mnaishi tu mmepanga kama Bongo, mnaishi Bongo, so ni hivyo.
Oh yeah.
Pole.
Haya.
Nishapoa.
Ulikuwa unataka kusema nini Sepenga au tusikilize vidudu wake?
Sasa Bi Sepenga huyo, ya tusikize vidudu washa.
Mimi acha niangalie kidogo.
Kashajiuza, wewe umejiuza?
Kidogo kidogo ana madada zake kasema, dada zake.
Mimi sina ripoti za huko. Uje huku wanavyoitwa.
Ah, okay.
Wapo kule wanaitwa, unajua wanaitwa fresh bwana. Njoo huku tutapiga kazi si nini. Hasa ukifika kwanza passport inachukuliwa baba hiyo.
Yeah.
Uongo?
Kabisa.
Inachukuliwa passport sasa.
Umeona sasa Bi Sepenga ananyosha maelezo.
Umeona bwana? Ikishachukuliwa passport sasa inabidi upige kazi uli kama milioni 16 10 na ngapi?
Dola kama dola 3,000, dola 5,000. Yaani sasa milioni 6, milioni 7.
Yani mara nyingi ndio kwenye dola 8,000 la kwa wengi wanaenda.
Ina maana wanalipa kila wiki 500,000.
Yani kila kitu inabidi bwana huko unatumika huko na wapopo hatari. Acha endelee.
Do, kwa hiyo lazima kilomita zisome za kutosha.
Wewe hatari, watu wametoka huko wanaenda huruma.
Hapana bwana.
Haya basi tukaisikilize vidudu washa alafu tutarudi, sio?
Yeah. Yeah.
Hii ni Planet Bongo.